Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Gari Kiganjani. Kwa majina naitwa Edgar Luiza. Bado tupo katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Leo napenda kushare na wewe sababu zinazosababisha tairi lako kula kashata katikati. Kama unavyoona juu ya video yako jinsi tairi lilivyolika katikati. Kila kitu chochote kwenye gari yako, endapo kukitokea itilafu yoyote, kuna sababu. Hivyo ni nzuri ukajua sababu ili gari lako liweze kusurvive muda mrefu. Sababu zinazosababisha tairi lako kula kashata katikati ni kwa kuzidisha ujazo wa upepo kwenye tairi la gari lako. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi kutokujua kitu hiki au kujua na kutokuzingatia pindi wanapokwenda kujaza upepo kwa mtu anayeziba pancha. Hivyo ni nzuri kujua kwanza tairi lako lina ukubwa kiasi gani, ndiyo ujue kiasi cha ujazo kinachotakiwa kujazwa kwenye tairi lako. Mathalani, mfano upepo unaotakiwa kukaa kwenye tairi lenye rimu la saizi 15 unatakiwa kukaa upepo wa ujazo wa baa 2.3. Rimu saizi 16 upepo unaotakiwa kukaa ni ujazo wa 2.0 baa, na upepo unaotakiwa kukaa kwenye rimu ya saizi 17 ni upepo wa ujazo wa baa 2.0. Kitu chochote wakati mtengenezaji wa gari lako alipokuwa anaunda gari lako alilimiti ili gari lako liweze kusurvive barabarani vizuri bila kuwa na changamoto mbalimbali. Hivyo wewe endapo ukizidisha kiwango cha upepo itapelekea tairi lako kulika katikati, yani design ya kipara kama unavyoona juu ya video yako. Hivyo ni nzuri kutambua gari lako linatumia upepo wa kiasi gani. Kama utambui, tizama katika mlango wako mlango wa dereva, utaona ujazo unaotakiwa. Vile vile pia upepo unapokuwa umezidi kiwango kwenye tairi lako inapelekea gari linapokuwa katika kasi kubwa, gari kutokutulia katika direction nzuri. Hivyo unashauriwa kufuata kiwango cha ujazo unaotakiwa kwenye gari lako. Popote kumbuka, chaneli yetu ni nuru, ni mwanga itakayokuangazia kwenye gari lako. Karibuni katika chaneli yetu pendwa ya Gari Kiganjani. Kama hujasubscribe, nikuombe subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala yetu mbalimbali.